Huyu bibi anaitwa Clara, ni dereva wa kampuni ambayo ukipigia simu unahitaji dereva wanakutumia. Sasa leo ameletwa kufanya kazi kwa tajiri ambaye hapendi kinoma watu wasiowajua. Mchizi anaitwa Martin, ikabidi wapigie simu. Nimeomba dereva, mnanitumia dada wa kazi, mna akili kweli nyinyi? Huyo ni dereva wetu, anafanya kazi vizuri sana tena kwa uaminifu mkubwa. Nimeomba mtu ambaye anaweza kunilinda, halafu mnanitumia hiki kituko kweli nyinyi? Kampuni ikamwambia haona dereva mwingine, kama anahitaji endelee tu na Clara, la sivyo asubiri hadi baadaye. Sasa Martin ana haraka, hana namna tena, ikabidi wafanye kazi tu na Clara. Njiani kosa likifanyika kidogo tu, mchizi anafoka kishenzian, hana imani kabisa na Clara. Wakiwa njiani akamwagiza maji, alipoletewa akayakataa, akasema hii brand ya maji huwa haitumii kabisa, hili nalo ni tatizo kwake aisee. Akawa amekataa ya maji. Wakati akiwa njiani tena akaanza kuongea na Clemency, mara simu ikadondoka. Alifoka huyo, ndo unaendeshaje gari hivyo eh? Ulisema unawahi kwenye kikao, kwa hiyo mimi nakuwahisha. Ndiyo nimesema nawahi, lakini sio kwenda mbinguni. Kama huthamini maisha yako, mimi nayathamini ya kwangu. Sawa, nina majukumu, punguza upuuzi wako hapa. Kwa hiyo nisimamishe gari au? Clara akapunguza spidi. Martin akaanza kulalamika tena, hauoni nawahi kwenye kikao tena kinafanyika nje ya mji kabisa. Haya, unataka nifanye nini sasa? Tatizo lako nini? Ulisema niwahi, nikaendesha haraka, ukasema nipunguze, nimepunguza tena, unataka nini wewe? Akili zako zinauacha mwili eh? Wewe ndo huna akili. Chukua funguo, njoo uendeshe mwenyewe sasa. Ukinikasirisha nitawapigia matajiri wako ili wakufukuze kazi. Umemaliza? Unachotaka kufanya wewe fanya tu, njoo uendeshe mwenyewe. Clara akashuka kwenye gari. Martin akapiga simu kwenye kampuni bana, akawaambia wamfukuze kazi Clara. Wakishindwa kufanya hivyo atawatangaza kwenye mitandao ya kijamii na atawapeleka mahakamani. Baadaye Clara akamfuata. Umemaliza kuongea? Nikiwa naendesha, nyamaza, maana napajua unapoenda, si unaongea ongea muda wote. Safari ikaendelea bana, mwisho akafika kwenye kikao. Baada ya muda kikao kikamalizika, mwana akarudi kwenye gari. Safari ikaanza tena kurejea nyumbani. Wakiwa njiani usiku, Clara akawasha mziki. Hauoni kama nimelala? Inanisaidia nisisinzie mkuu. Hebu zima huko mziki wako. Siwezi mkuu, la sivyo tutapata ajali hapa. Sasa kuna mahali walipofika, Clara akasema hili eneo sio salama sana kwao, wanapaswa warudi walipotoka. Martin akasisitiza waendelee tu na safari. Pale pale wakaja uvamizi aisee. He, Clara akaendesha kwa kasi kishenzian, akawa amewaacha masela. Kwa hiyo kamsaidia mchizi kutoka kwenye msala bana. Mwana akafika nyumbani amenuna huyo, hataki maelezo mengi unaambiwa. Sasa Clara anaishi na mwanae wa kike anaitwa Lisa. Maisha yao ni magumu kinoma ise, kiasi kwamba kula kwao ni kipengele. Upande wa pili huku, huyu ni mshikaji wake Martin anaitwa Clemency. Akamlalamikia kinoma kuhusu dereva wa jana na nini, akasema jana kidogo afe, alivamiwa na watu ambao hawajui. Kwa hiyo Clara akaokoa maisha yake. Ilikuwaje mzee? Niambie. Sasa upande wa pili huku ada ya shule ya Lisa imeisha. Amemwambia shuleni kama atalipia hiyo ada basi watamrudisha nyumbani. Clara akasema akipokea mshahara wake tu atamlipia ada, kwa hiyo hasiwe na wasiwasi. Pale pale simu ya Clara ikaita. Ilikuwa ni simu kutoka ofisini aisee. Akaambiwa kuanzia leo amefukuzwa kazi. Yote ni kutokana na kazi ambayo alifanya jana. Kwa hiyo mteja wake alipiga simu akasisitiza sana afukuzwe. Sasa maisha yake ataendesha vipi ikizingatia mtoto wake anadai ada, lakini pia hata hela ya kula hapa hakuna. Maisha ni magumu sana kwa Clara. Clara akamfuata Martin nyumbani kwake kwa hasira vibaya mno. Kwa hiyo una nguvu za kuwapigia waajiri wangu ili wanifukuze kazi, si ndio? Wewe ni kichaa eh? Umekaa tu hapa unaharibu maisha ya watu. Sijamlipia mwanangu ada, hata pesa ya kula tu sina. Kwa kila usiku ambao mwanangu atalala na njaa na kulaani, hautapata furaha kwenye maisha yako yote yani. Kama watu hawajakwambia wewe ni mkorofi, ni mjinga, hautakuja kupata furaha, utakufa mpweke maisha yako yote. Clara alimlaani kishenzi mchizi. Hizi taarifa akamfikishia mshikaji wake Clemency. Kwa nini umefanya hivyo mzee? Unajua watu wanateseka kiasi gani kwenye maisha yao? Martin akauliza, kwa hiyo upo tofauti na mimi au? Clemency akasema watu hawapo kama wewe, wanapitia maisha yao magumu sana, hawajazaliwa kwenye pesa kama wewe hivi. Kwani kafanya kitu gani kikubwa? Si ulisema amekuokoa wewe? Haya ndo malipo yake, si ndio? Niliomba afukuzwe kabla hajaniokoa, hujawaambia waahirishe? Clemency alimlaumu kishenzi Martin, maana alichokifanya amekosea sana isee. Alichokuambia unastahili kabisa. Kama mimi ningekuwa wewe ningeenda kuomba msamaha. Usiku Martin akiwa amelala akawa anaota kuna watu wanataka kumpiga risasi. Muda huo Clara alikuwa amesimama pembeni tu, hana cha kufanya yani, hana time kabisa na mchizi. Mara akapigwa risasi ya kifua. He, alishtuka huyo, ndoto gani hii? Kwa nini ameruhusu wanipige risasi? Si angewazuia yule? Alikuwa amesimama tu, hata azungumzi chochote. Martin ikabidi ampigie simu Clemency. Akasema kila kifumba macho anamuona Clara. Leo nimeota tumevamiwa. Alikuwa amesimama pembeni tu anaangalia hadi nakuja kupigwa risasi, yeye anaona tu, hana cha kufanya yani. Clemency akamshauri kama vipi aenda kaombe msamaha, kisha akakata simu. Alilaumu huyo. Martin ikabidi aipigie simu kampuni ambayo ilimwajiri Clara. Akasema anaomba Clara arudishwe kazini. Washikaji wakasema tayari wameshaajiri watu na hakuna nafasi ya Clara kurudi tena, maana yeye ndo aliomba afukuzwe. Kwa hiyo mtu akiwapigia simu mfukuze mfanyakazi wenu, na nyewe mnamfukuza bila hata kufanya uchunguzi eh? Nyewe ni Ofisi ya aina gani? Kumbe ni wajinga nyie, ni wajinga eh? Watu wakakata simu. Baada ya muda ikabidi awe mpole tu, akawapigia simu tena. Sasa mara hii alikuwa anaomba atumie namba ya simu ya Clara na mtaa anaoishi. Washikaji wakakubali, ikabidi wamtumie mchizi. Baada ya muda Clemens akaja. Martin akalalamika namba ya Clara haipatikani na nini. Clemens akasema itakuwa imezima, maana hana kazi yule. Hajui kama anaweza kupata kazi muda wote ule. Una kazi? Hapana, lakini naweza kumtafutia. Nenda kaongee naye. Unamaanisha niende nyumbani kwake? Hapana, namaanisha potea. Umepewa anwani sio? Ndiyo, lakini sio kwenda. Kwa hiyo umeichukua ili ubandike ukutani kama picha na uanze kuisifia, si ndio eh? Upande wa pili huku hali ni mbaya mno, chakula hakuna, pesa hakuna, Clara hata kazi hana tena. Sasa watafanya nini hapa? Martin ndo anafika huku mtaani, haamini kama kuna binadamu wanaishi huku. James anasema binadamu kama yeye ndo wanaishi kwenye huu mtaa, kwa hiyo wala hata asishangae kabisa. Kumbe yule msichana na mdomo wake ule wanaishi huku. Wakafika hadi nyumbani kwa Clara. James ikabidi aingie ndani, maana bosi hataki kushuka kwenye gari yake. Alipofika ndani akasema bosi wake anataka kumuona. Yupi huyo? Ulimwendesha siku ile kwenye gari. Clara akamkumbuka. Nenda akamwambia aje humu ndani na agonge mlango kabla hajaingia. Sawa? Lakini ameniambia nije nikubebe. Unibebe kama nini? Kama gunia la mchele, si ndio? Clara akasisitiza mchizi ndo aje humu ndani. Yeye hawezi kwenda kuonana naye kwenye gari. Yaani kiburi kiburi tu. Sasa James akamletea hizi taarifa mchizi. Ni kichae, ameniambia nishuke hapa mimi. Martin akagoma na gari akataka iondolewe. Yaani kila mtu ni kiburi kimemjaa. Nani sasa atajishusha kwa mwenzake? Wakiwa kwenye gari, James akamwambia Martin kuwa apunguze ujeuri kidogo tu, akamwombe msamaha yule binti. Martin akawa mkali. Nani kakwambia mimi ni jeuri? Eh? Hebu simamisha gari huko. Mimi si nimekuja nyumbani kwake, amekataa kuja kuongea na mimi. Kwa hiyo ujeuri wangu uko wapi? Martin ikabidi agiza arudishwe nyumbani tu. Ni mkali kishenzi yani. Mara akapigiwa simu na Clemens. Akasema yule msichana ni mkorofi sana. Amenifanyia dharau za kipuuzi mno. Hebu fikiria, nimeenda kumwona nyumbani kwake, akagoma kutoka nje. Eti anasema hadi niingie ndani kwake. Hiyo ni akili au matope? Hivi unajua yule msichana anakaa wapi? Anaishi kwenye mazingira machafu mno. Lakini Clemens akamsisitiza rudi kuomba msamaha tu. Kweli bana, akamwagiza James amrudishe nyumbani kwa Clara. Mchiza anarudi kwenda kuomba msamaha sasa. Sasa Martin anadharau kishenzi yani. Haamini kabisa kama haya mazingira wanaweza kuishi binadamu. Ikabidi ashuke tu kwenye gari na akanyage hivyo hivyo ili aende kumuona Clara. James akasimama kando yake. Utaendelea kusimama hapa au utanipeleka ndani? Ni kule mkuu, nitakipiga hicho kiparangoto. Hebu twende huko. Martin akawakuta washikaji wamekaa wanakula story tu. Ndo mnaishi hapa? Hapana, hii ni sehemu ya kuogea, si unapaona bafuni. Mchizi akataka kutapika pale pale. Martin hii hali imemshinda kabisa, hakutaka kubaki hapa, akapanda ndinga akawa amesepa, maana hili eneo linamkera vibaya mno. Martin akamletea taarifa Clemens, anashangaa mtu anawezaje kuishi kwenye yale mazingira. Jipigie makofi mzee, ulienda kumwomba msamaha. Martin akasema kwenda kuomba msamaha, alienda kumpa kazi nyingine. Yaani mchizi ni jeuri huyu, yaani kuomba msamaha kwake ni kipengere. Clemens akasema yeye ndo amesababisha Clara aishi yale mazingira. Wewe ni tajiri, kuna mtu unapaswa kuweka utajiri wako pembeni, uwaelewe watu tu, hauwezi kujua wametoka wapi wale. Upande wa pili huku Stella akawaletea msosi hapa nyumbani, maana hali imekuwa mbaya mno. Stella akasema kama angekuwa yeye jana angemvunja shingo Martin. Clara hakutaka Stella aongelee haya mambo mbele ya mwanae, maana anaona kama anamfundisha tabia mbaya hivi. Sasa leo Martin amerudi tena nyumbani kwa Clara. Aligonga sana lakini hakuna mtu hapa. Ikabidi aingie tu ndani, maana hakuna mtu aliyemuitikia. Akamkuta Lisa amelala. Alimtikisa tikisa sana lakini kimya. Alipomshika akagundua hayupo sawa. Ikabidi ambebe ili ampeleke hospitali. Sasa baada ya muda Clara akarudi, hakumkuta Lisa ndani aisee. Alimtafuta kila mahali lakini wapi. Sasa akakutana na huyu mchizi hapa, akamwambia amepelekwa hospitali. Na nani huyo? Kuna mwanaume alikuja na gari hapa, akawa amempeleka hospitali. Clara akachanganyikiwa kishenzi yani. Ikabidi aje nyumbani kwa Martin, lakini akamkosa. Ikabidi mlinzi ampigie simu mwana. Mchizi akasema amempeleka mwanaye hospitali. Kwa hiyo Clara ikabidi aende kumuona aisee. Alipofika tu akaanza kulalamika kishenzi yani. Anataka kujua nini kimempata mwanaye. Martin akamtuliza tu, akamwambia amemkuta mwanaye hajitambui, ndo akamleta hapo hospitali. Mara daktari akaja, anaendeleaje? Ongea na mimi hapa, achana na huyo. Dokta akauliza, amekula? Hakuna jibu hapa. Dokta amekuuliza amekula? Clara kimya, akawa anajing'atang'ata tu hapa, hana majibu yanayoeleweka. Martin ikabidi afuate msosi kwa ajili ya dogo, maana hakuna namna tena hapa. Baada ya muda Martin akawaletea chakula. Clara akafoka kishenzi, ndio uchelewe kuleta chakula. Haujui kama tuko Lagos, foleni ni kibao yani. Hautumii akili wewe. Hapa karibu kuna migahawa mingi tu, kwa nini usinunue hapo? Kwa hiyo unataka mtoto aendelee kuumwa typhoid eh? Si ndio? Unapaswa kuangalia anakula nini na anaishi kwenye mazingira mazuri kiasi gani, sawa? Wewe ndio umesababisha haya. Ningekuwa na kazi angeishi hivi. Kama hauwezi kumtunza mtoto, mrudishe kwa baba yake. Nipe anwani ya baba yake kama unamjua. Kumbe hata baba yake humjui. Ulikuwa unafungua miguu kwa kila mwanaume tu. Kazi yako ni kupanua tu. Haujui hata baba yake ni yupi.
Ukiongea na mimi hivyo tena nitavunja hicho kichwa chako. Sasa Clara hajui atatoa wapi pesa kulipa hapo hospitali, maana pesa ya kula tu ni kipengele unaambiwa. Akabaki anajiumauma tu hapa, hajui atatoa wapi. Baada ya muda Martin akaomba Lisa kakae naye nyumbani kwake. Unamlagai mtoto eh? Nani anaongea na wewe? Ulipoingia hapo ulisalimia? Wewe ulisalimia? Eh? Sema niulize, mimi ndiye mama yake. Kwa hiyo unataka kijirudia kilichotokea, si ndio? Lisa akakubali kuondoka na mchizi, lakini Clara akagoma, yani hataki kabisa. Basi kama vipi mnaweza kuja wote? Clara bado akagoma. Mwana akaomba sana hapa, lakini Clara bado kagoma, yani msimamo wake kaushikilia ule ule. Mwisho Lisa akamwomba kama vipi waende wakaishi na mchizi. Clara ndo akakubali kwa heshima ya Lisa tu hapa. Sasa alikuja kuishi hapa nyumbani, lakini ana hasira vibaya mno, hataki hata mwanaye ashikwe na Martin kabisa, yani ni kosa kubwa sana kwake. Martin ikabidi amuulize Lisa kuhusu baba yake, akasema naye hamjui. Kwa nini mama yako hajamuoa? Ulipaswa kuwa na picha yake. Hata Lisa mwenyewe hamjui baba yake, lakini pia hata Clara hamjui baba yake Lisa. He, Martin haelewi. Lisa akasema Clara sio mama yake mzazi. Kivipi? Alinikuta mtaani akanichukua. Kuanzia hapo nikawa namuita mama tu. Kwa hiyo hamna undugu? Ndiyo. Martin alishangaa sana hapa. Clara akawa anahangaika sana kuomba kazi. Anapiga simu kila mahali unaambiwa. Sasa wakati anaongea na simu hapa akaja Martin. Ikabidi amuulize kuhusu CV zake. Clara hakutaka kabisa msaada wa Martin, akawa amesepa. Yaani kifupi, hataki kabisa mazoea na mchizi kwenye kazi zake. Hizi taarifa akazileta kwa Clemency. Akasema anashangaa sana, yupo tayari kufanya chochote kwa msichana ambaye hawana mahusiano naye yoyote yale. Hivyo ndivyo maisha yalivyo mzee. Unaona sasa ulivyomuumiza. Martin amejua Clara na roho nzuri sana isee. Basi maisha yamebadilika kabisa kwao, furaha ni nyingi mno naambiwa. Martin akawa anashuhudia tu kinachoendelea hapa. Yaani Clara anampenda kinoma Lisa. Ni kama mtoto wake wa kumzaa hivi. Akiiona hii furaha, Martin kuna namna anaumia tu. Mida fulani hivi akamfuata Clara. Unaangalia movie? Hapana, naoga. Wewe si ni kipofu hauoni? Sasa Clara hawezi kukaa sehemu moja na Martin, maana na hasira naye kishenzian, akataka kusepa hapa, lakini mwana akamkatalia. Unajisikiaje kumpenda mtu ambaye huna mahusiano naye? Unaongelea nini wewe? Kuhusu Lisa, nimeongea naye akanambia kuwa wewe sio mama yake mzazi. Clara akafoka kishenzian. Yaani umepata nguvu ya kuongea na mwanangu mimi sipo. Kweli una akili wewe? Nisamee nilikosea, nilitaka niwajue zaidi, ndio ikatokea. Natamani kuwa kama wewe. Najua unahisi mimi ni mtu mbaya, lakini mimi ni mtu mzuri sana. Ngoja nikwambie kitu, wewe una tabia mbaya. Mchizi akacheka kishenzian. He, unacheka? Kwa mara ya kwanza nakuona unacheka. Kumbe naona unachekaga eh? Martin akasema alikulia kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Mwongo, ungekulia kule usingekuwa na hii tabia yako. Martin akasema hawaamini kabisa binadamu. Kisha akatoa sababu yake hapa. Akasema kuwa baba yake aliwachukua watoto wawili, yeye na mwingine mkubwa. Kwa hiyo akawafanya kama watoto wake kabisa. Lakini siku moja mtoto mkubwa akamwekea sumu mzee, akawa amefariki aisee. Bahati nzuri zilikuwa zimefungwa CCTV, kwa hiyo waliona kila kitu ambacho kiliendelea. Mwisho wa siku wakamkamata aliyetekeleza lile tukio. Kwa hiyo yuko gerezani hadi hivi sasa. Mzee kabla hajafariki akaniambia kuwa ni bora kuishi maisha ya upweke kuliko kuzungukwa na watu waovu wenye nia mbaya. Clara akamwonea huruma sana mchizi. Akasema kila mtu ana sababu ya kuja hapa duniani. Usitumie udhaifu wa watu kumwadhibu mtu mwingine, wala usitumie mapito yako kuwaadhibu watu wengine pia. Jaribu kuwa mwema kwa wengine. Mwisho wa siku sisi ni watu. Asubuhi ya leo James akashangaa bosi wake kamuulizia kuhusu familia yake. Haijawahi kutokea kabisa hiki kitu tangu ameanza kufanya kazi kwa mchizi. Martin amebadilika mazima isee. Martin leo kamletea barua ya kazi Clara. Akasema alipeleka CV yake kwa kampuni ya rafiki yake. Kwa hiyo ameshapata kazi na anapaswa kwenda kuripoti huko. Clara alishukuru kishenzian. Ilikuwa ni shangwe kubwa mno hapa ndani. Clara na Lisa wanasherehekea vibaya mno, maana wamepata kazi ambayo itawezesha maisha yao kuwa mazuri sasa. Vitu ka hizo mtu wangu. Usiku wa leo usingizi haupandi kabisa, mawazo ni mengi kichwani kwa Martin. Anawaza furaha ambayo Clara na Lisa wameileta nyumbani kwake ise, ikiondoka itakuwaje? Kuna namna nyumba imebadilika kabisa kwa mchizi, imejawa na furaha sana unaambiwa. Hataki waondoke tena hapa, anatamani wabaki tu, lakini atawashawishi vipi waendelee kubaki hapa? Mziki huko hapo sasa. Upande wa pili kwa Clara naye usingizi haupo kabisa, anawaza kurudi nyumbani kwake, hatamisi sana mshikaji, maana ameanza kumzoea hapa, lakini haina namna tena, lazima atembee tu hadi machozi yanamtoka ise. Kuna upendo wa dhati sana huko hapa ndani. Sasa siku ya kuondoka ilipofika, Martin alikuwa na huzuni kinoma, hajapenda kabisa aondoke. Lisa akawa anamwaga mchizi, lakini mchizi kishingo upande, mambo ni magumu sana upande wake. Walipofika nyumbani, Clara machozi alikuwa anamtoka tu. Lisa akasema mchizi anakupenda na unampenda, kwa nini unajibanabana? Clara haamini kabisa kama hiki amekisema Lisa, maana amejua kila ambacho kinauchoma moyo wake. Upande wa pili kwa Clemence anashangaa mwanae kapenda, hajamzoea kabisa hivi. Martin akahisi pengine Clara ajisikia anavyojisikia yeye. Clemence akamtaka mfuate tu, akamwambia ukweli ili ajue kama anajisikia anavyojisikia yeye au hajisikii pia, yeye ndo atajua huko sasa. Mwana hakutaka kupoteza muda, akawa amesepa kwenda kuongea na Clara. Mapenzi bana yanakuendesha vibaya mno. Martin akaja hadi nyumbani kwa Clara. Umefuata nini hapa? Samahani, sijui kwa nini nimefanya hivi, siwezi kujidanganya tena, sijui kwa Nini nahisi hivi? Nimefurahia muda wote ambao tumeishi pamoja. Sina familia na sijui ipo wapi. Ulichonionyesha ni kitu kikubwa sana. Sitaki kukiacha. Unaongea nini? Na kuhitaji kwenye maisha yangu wewe na Lisa. Nataka tuanzishe familia. Sijajua kama huu ni upendo, lakini nafurahia sana hizi hisia. Sikutoi kwenye akili yangu kila mara. Na kuhitaji sana kwenye maisha yangu wewe. Clara akasema unaongea sana. Hata mimi na hisia hizo hizo. Basi penzi zito likazaliwa hapa mtu wangu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.